Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengine hubadilika baada ya kukupata? Kuna jambo ambalo limewahi kuwachanganya watu wengi. Mtu anakufuatilia kwa bidii, anakutafuta kila siku, anakupa muda, anakujali na anakufanya ujisikie muhimu sana. Unaamini umekutana na mtu sahihi, lakini mahusiano yanapoanza kuwa rasmi, taratibu kila kitu kinaanza kubadilika. Simu zinapungua, attention inapungua, effort inapungua. Unaanza kujiuliza, huyu ndiye yule mtu niliyemfahamu mwanzo? Ukweli ni kwamba si kila anayebadilika baada ya kukupata ameacha kupenda. Wakati mwingine sababu huwa ni namna alivyojenga mtazamo wake kuhusu mahusiano. Hebu tuelewane kwa nini hali hii hutokea. Namba moja, wengine hupenda zaidi safari ya kufuatilia kuliko safari ya kujenga mahusiano. Kwa baadhi ya watu, furaha ipo kwenye changamoto ya kukupata. Wanapenda excitement ya pursuit na ushindi wa kupata walichokuwa wanakitafuta, lakini baada ya hapo hawajajiandaa na jukumu la kujenga mahusiano yenye mawasiliano, uvumilivu na kujitolea. Ndiyo maana juhudi zinaanza kupungua. Namba mbili, mwanzo wa watu huonyesha toleo lao bora. Hatua za mwanzo mara nyingi hujaa jitihada za kuvutia. Mtu huonyesha ubora wake, huchagua maneno yake kwa makini na hujitahidi kuonyesha kile anachotaka ukione. Lakini kadri muda unavyopita, tabia halisi huanza kujitokeza. Ndiyo maana usipime mtu kwa maneno yake pekee, pima kwa consistency ya matendo yake kwa muda mrefu. Namba tatu, comfort isipokuwa na maturity hupunguza effort. Baadhi ya watu wakishajua kwamba hawako tena kwenye hatari ya kukupoteza, wanaanza kulegea. Wanadhani hawahitaji tena kujitahidi kama mwanzo. Lakini ukweli ni kwamba kuthamini mtu hakupaswi kuisha kwa sababu tu tayari mmekuwa pamoja. Mahusiano yenye afya yanahitaji effort endelevu. Namba nne, mapenzi yanahitaji kujengwa kila siku. Lengo la mahusiano si kumpata mtu pekee. Lengo ni kuendelea kumheshimu, kumjali, kumsikiliza na kujenga ukaribu kila siku. Mahusiano mengi hayavunjiki kwa tukio moja kubwa. Mara nyingi huvunjika kwa sababu juhudi ndogo ndogo zilianza kupotea taratibu. Mwisho wa yote, usipime thamani ya mahusiano kwa jinsi yalivyoanza, bali kwa jinsi yanavyoendelea kila siku. Mapenzi ya kweli hayaonekani wakati wa kumvutia mtu pekee, huonekana pale ambapo kuna uchaguzi wa kuendelea kuheshimu, kujali na kuweka juhudi hata baada ya kupata. Kumbuka, si kila anayekufukuza anajua kukupenda na si kila anayekupenda ataacha kujitahidi baada ya kukupata. Mahusiano yenye afya hujengwa na consistency, maturity na effort ya kila siku. Naitwa Sofia kutoka Hidden Gold Insight. Hii ni Relationship Series.